Madam, kwani kuna shida gani? Mbona unamdhalilisha? Alafu isitoshe huyu ni mwanamke mwenzio. Shida nini?
Umechoka kazi eh?
Hapana.
Mpaka sasa hivi hujajiandaa. Unasubiria nini?
Mimi nimeuliza tu kwa sababu sio vizuri hivi. Huyu mtoto wa kike, hebu jaribu kumsikiliza. Sasa unapopiga makelele, unafoka kwa anamwaga damu, kuna baadhi ya vitu lazima akwambie wewe, huyu hawezi akatufuata sisi wanaume. Hivi ni vitu binafsi, lazima aje kwako. Jaribu basi kumpa hata nafasi.
Toka nenda kazini. Na wewe nenda ukafue nguo yako na pale ndani naomba upasafishe. Sitaki kuona uchafu wako.
Tulia basi Juma. Vumilia basi. Juma, nafahamu mimi ndo chanzo cha matatizo yako. Naomba nisamehe. Na kuahidi nitakuhudumia mpaka utapona. Jikaze utapona.
Kitu kilichonileta hapa kikubwa, shoga yangu, nimepata mchongo kabambe. Yaani ni mchongo hasa. Juzi kwenye pitapita zangu barabarani nafunga break, naona visichana viko barabarani vinazagaa zagaa. Nikakumbuka biashara yako. Nikapata idea, nikasema hivi kwa nini uachane na hao wasichana wanaohangaika kuombaomba? Kwa nini tusiwageuze kwenye biashara nyingine?
Wewe nayo kama unaota hapo hapo
Tukawapa kazi ya kujiuza. Wewe unaonaje? Manake ni wanapiga hela wale wasichana. Ni wanapiga hela.
masiara bwana.
Na nilichogundua hichi kipindi cha mvua mvua mabosi ni wengi. Na hichi kipindi season za sikukuu sikukuu hizi, yani mabosi ni hivi.
Watu wanakuja nchini, wanatoka. Na hizi mvua wanashindwa kuvumilia ndugu yangu, tupige hela. Mimi nitakuongezea visichana na visichana vile vitatu na vionaga vingine viko mtaani vinashangaa shangaa vielewi. Nitaviconvince. Tupige hela shoga yangu bana.
Hilo nalo neno. Sawa, hapo nimekuelewa. Wewe unakujaga na mawazo lakini ndio maana mimi nakupenda.
Akili ya pesa hii. Alafu hawa vijana wako wasishie tu kuomba. Wewe unaonaje hata akimuona mtu amezubazubaa akwapue? Sikiliza. Akikwapua simu ya 200,000 ukaenda kuuza hata bei ya hasara tu 150,000. Yeye ukimpa 30,000 wewe ukibaki na 120,000.
Madam. Madam, mguu wangu madam. Mguu wangu madam. Madam, mguu wangu naomba unisaidie dada yangu, mguu wangu madam. Madam, naomba unisaidie.
Hebu acha hizo kelele, mtoe mpeleke huko.
Lakini jamani ameumia sana. Hebu njoni basi tumpe hata huduma ya kwanza.
Hebu mweke huko asitolee kelele.
Madam, umeona roho hivyo madam, roho yako inakuwa hivyo.
We kijana, hebu mtoe msukume hivi bana. Mnanichefua. Ile ni midamu vitu gani? Kafanyaje huyo?
Hata sijui kafanya nini huko.
Madam, naomba unisaidie dada yangu. Mbona una roho ya simba dada? Naomba unisaidie.
Lakini jamani mtu kaumia huyu. Hebu angalieni hali yake basi. Hebu kwani hata na huruma jamani. Mtu ameumia sana huyu.
Kaka ongea naye basi, kakaangu ongea naye basi. Mimi jamani mguu wangu. Madam, naomba unisaidie basi. Kaka ongea naye basi kakaangu.
Jamani ameumia jamani. Hapo tu jamani ameumia.
Madam. Madam, mbona unakuwa hivyo? Madam, mbona unakuwa na roho mbaya dada yangu? Mimi nimeumia mguu madam, hapa naomba msaada wako.
Hebu mtoe bana, mpeleke huko mbali kabisa. Yaani unaona hizi ndo mambo ambayo siyapendi.
Ana kila.
Yaani mimi sipendi kabisa na kinyana kinyana. Ile ni midamu vitu gani?
Kuna muda na kufuru Mungu nikisema kwamba bora hata nisingezaliwa, bora nisingekuwepo duniani kwa sababu ya matatizo ninayoyapitia. Hivi matatizo nimeumbiwa mimi tu au na watu wengine? Mbona kila siku ni mimi tu na sio wao? Muda mwingine natamani bora hata wazazi wangu wangekuwepo hai, maana naamini wangenisapoti kama vijana wenzangu wanavyosapotiwa na wazazi wao. Ila naahidi kwamba sitokata tamaa wala sitoacha kumwamini Mungu, lakini pia vile vile sitoacha kutafuta kwa juhudi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unilinde.
Skola, usijali bwana, nitakula peke yangu tu.
Usijali, kula basi ili moja.
Mbona wewe haulikula?
Skola, mimi nilikuwa na wazo. Hivi kwa nini usingerudi tu nyumbani? Alafu mimi nikaendelea kubaki tu hapa mwenyewe kwa sababu sasa hivi hali yangu kidogo afadhali. Alafu mimi nadhani babako anakutafuta sana kwa sababu una siku moja umelala nje ya nyumbani kwenu. Kwa hiyo huoni kwamba hii mimi itakuja kuniletea matatizo?
Juma, achana na hayo mambo mimi ya kwenda nyumbani kwetu. Nafahamu kuwa kwamba mimi ndo nilikuwa chanzo cha hayo matatizo yako. Kwa sasa nimeamua nikuhudumie. Ungetulia basi, kwa muda huu jali hata afya yako. Kula. Kula basi.
Sawa Skola, mimi najua una moyo wa huruma, una moyo wa kusaidia watu, lakini kumbuka kwamba babako hana moyo kama wa kwako Skola. Alafu kitu kingine, babako mara ya kwanza kabisa chanzo cha mimi kuniletea matatizo ni kwamba aliniona tu amenikumbatia, akanipiga bastora. Je, siku zile aliponikuta akanipiga bastora, angenipiga sehemu mbaya ambayo ingepelekea mimi ingeniathiri mpaka ningekufa. Skola, hebu nisikilize basi na mimi. Mimi naomba tu urudi nyumbani Skola. Sawa, nimeshukuru hicho ulichonisaidia kinatosha mama. Rudi nyumbani kwenu Skola, utanisababishia matatizo mamangu.
Mimi nimejitolea kukusaidia kwa sababu wewe mwenyewe pia una moyo wa huruma. Juma, achana na masuala ya babangu. Kwa muda huu mjali basi afya yako. Sitaki umzungumzie kabisa huyo mtu. Sawa? Kula. Kula basi. Changamka basi jamani.
Sawa. Kwa hiyo unapenda jinsi unavyovaa hizo nguo za kiume, unaonekana mtaani kama mwanaume. Ndio maisha ambayo unayapenda wewe, si ndio? Sawa.
Kijana.